Kama unakohoa kikohozi kizito, kikohozi kikali sana, kuna watu wanakohoa mpaka wanakohoa damu. Leo nimekuletea kiboko ya kikohozi. Hii inakusaidia kwenda kusafisha mapafu, lakini pia na mfumo mzima wa upumuaji. Kisha unakuwa na kitunguu maji ambacho utakikata vipande vidogo vidogo sana kama ambavyo kinaonekana hapo, lakini pia utakuwa na kitunguu swaumu na chenyewe utakata vipande vidogo vidogo kama ambavyo inaonekana hapo, lakini pia utakuwa na asali. Mchanganyiko huu unasaidia kwenda kupambana na maambukizi ya bakteria katika mfumo mzima wa upumuaji, ikiwepo pia kwenye mapafu. Hebu ni follow kwanza, alafu share pia kwa watu wengine, kisha tuendelee. Changanya mchanganyiko huu pamoja, kisha weka asali. Please usiweke maji, weka asali. Unaweza ukaiweka ukaitengeneza usiku, alafu asubuhi ndipo sasa ukaja kuifungua kama hivyo, alafu ukaichuja. Umeshaiacha ilale. Unaichuja. Sasa utakuwa unatumia kijiko kikubwa kile cha chakula kwa mtu mzima na asubuhi na jioni, alafu kwa mtoto mdogo ni kijiko kimoja cha chai asubuhi na jioni pia. Namba zangu zipo kwenye bio, ni cheki.